Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala dhalimin. Amma ba'd, ndugu zangu watukufu watazamaji wapenzi wetu wa chaneli yetu ya Alhidaya, leo biidhnillahi tabaraka wa taala nitaendelea kuhusiana na somo letu la waswaya alislamia, nyaswia za Kiislamu ambazo anatakiwa mtu kushikamana nazo nyaswia hizo. Katika jumla ya nyasia anasema dawim ala al-ikthari min dhikrillah taala sirran wa jahran qaiman wa qa'idan wa ala jambika wa iyyaka wal ghafla. Anasema Muislamu yoyote atakiwa ashikamane na nyasuya hizi. Anasema dumu ewe Muislamu juu ya kukithirisha kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala kwa siri na kwa dhahiri, na ukiwa umesimama na ukiwa umelala juu ya ubavu wako, na tahadhari na kughafilika na kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Tusimame kidogo hapo. Ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, leo katika maafa makubwa ni mtu wa mkuta anapoteza umri wake, hana taimu, hana muda hata mara moja kumtaja aliyemuumba. We hukuandika barua ya maombi, wewe uumbwe wewe kuwa mtu, uumbwe wewe mwanaume tena mzuri, handsome, ambao umekamilika viungo vyako kama vijana wengine. Leo nashughulika na kusifu watu wengine. Watu wengine wanapoteza umri zao kwa kutaja watu wengine, kuwasifu. Akipanda jukwaa hili anapanda jukwaa lile, akihamia kikao hiki anahamia kikao. Kazi yake ni kuwa kampeni watu, kuwapigia kampeni, kuwataja kwa sifa mbalimbali nzuri, kuwapamba nazo, ili hali hawana sifa hizo. Anasahau mtu kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyemuumba akamlea, unapumua pumzi zake wewe Mwenyezi Mungu alizokupa. Hivi wewe neema ngapi Mungu amekupa? Akili moja, macho naona mbili, yakipofoka macho haya unakuwa kipofu, akili kitetereka unakuwa tahira. Haya, pua unasikia, unanusa, mdomo unasema, unatamka, unaonja vitu vizuri na vitu vichungu, ngwadu, vitu sijui vikakasi sijui nini, ladha zote wewe unazionja kupitia kinyama cha ulimi. Ni mabubu mangapi leo wanatamani waseme lakini hawawezi, mashallah. Leo tunawaona watu wale wanazungumza kwa ishara. Wewe una mdomo, meno yametimia 32, ulimi unatamka unavyotaka, unasahau wewe kumtaja Mungu. Usia wa kwanza wa dhikrullah, kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Haya, anasema jengine, uhudhur majalisa dhikri fa innaha min riyadhil janna, hudhuria vikao vya kutajwa tajwa Mungu, kwa sababu vikao hivyo ni katika mabustani ya peponi. Ukiona mahali kuna mkutano wa dini, kuna watu wamtaja Mungu, nenda mahali hapo. Wewe hata kwenye mikutano ya siasa tu na mikutano mingine ya harusi na nini, mambo gani hayo unafanya? Ihdhari riba wal ghasba wasariqa wal ghulul wal khiyana, tahadhari katika maisha yako kula riba, wal ghasba, na kupora pora vitu, kupora pora, wataka kunyang'anya nyang'anya wewe, kudhulumu dhulumu, wewe fanya hivi, wewe fanya vile, wasarika na kuiba, Wal khiyana, kufanya khiana, ukipewa hiki umenyofoa kidogo, umechukua za katikati hivi. Hapana, Mungu anakuona wewe, si chako hicho. Naam, tayib. Haya, katika jasia ghadh basaraka anil aurat wal maharim wa iyyaka wa itlaqa fa inna an-nadhara sahamu masmum min sihami iblis. Katika nyasia za Uislamu, ghadhi basaraka, fumba jicho lako, anil aurat, kuepukana na kutazama nyuchi. Nyuchi Ni jamu, ni wingi wa uchi, zikiwa nyingi nyuchi. Na nielewa, si watazamaji wangu, tahadhari wewe kutazama tazama vitu hivyo. Wal maharimi, na aliyoharamishwa. Wa iyaka wa itlaq. Tahadhar kuchungulia chungulia, kutazama tazama huko mpaka uone watu wakiwa huko nyumba umechungulia. Hapana, fa inna nadharata, kwa sababu kutazama sahamu masmum, ni mshale wenye sumu kali sana, min sihami ibilisi, katika mishale ya ibilisi laini. Haya, katika nyasia haya, la taakulu illa halalan, usile ila halali. Katika mambo yaliyopotea hivi leo hilo, na ni jambo la hata kupigiwa sana mbiu hilo. Usile ila halali, wala tashrabu illa halalan, na usijwe ila halali. Takun mustajaba da'wa, takun mustajabu da'wa, utakuwa ni mwenye kujibiwa dua. Katika vile vizuizi vya kujibiwa mtu dua, mtu naomba we hujibiwi tena kwa ufundi. Ya Rabbi, Allahumma atini malan kathira sakhir li amwala dunya kullaha. Ufundi wote huo kama hujaacha haramu, shekhe, ni kazi bure. Masha Allah, unaweza ukashindwa na mtu hata Kiarabu hajui, akaongea Kimasai, Kimakonde, Kisambaa, Kizigua, Kimakua, akiwa amejiepusha na haramu anajibiwa haraka kuliko wewe unatumia lugha kubwa kubwa za Kiarabu. Masha Allah. Haya, twende kazi. Anasema katika nyasia, samillaha taala ala taami washarab wahmadillaha idha ntahaita. Katika maisha yako kumbuka, kumbuka sana kumtaja Mwenyezi Mungu unapokula chakula, unapoanza kwa usile ila umemtaja Allah subhanahu wa ta'ala, na ukimaliza umehimidi Mwenyezi Mungu kwa kushukuru kwa kusema alhamdulillah. Kwa nini? Kwa sababu hata mashetani wanapenda sana chakula cha mtu ambaye anakula bila kumtaja Allah subhanahu. Mashetani wanaanza. Imepokewa kisa kimoja, mashetani wawili walikuwa ni marafiki, halafu wakaambiana, mwenzangu, tutafute nyama zetu, tutafute watu bwana, afu tukakae nao. Basi yule mwenzake akasema mimi nitakaa kwa huyo, sio nitakaa kwa yule. Walipokutana bwana, yule mmoja akaonekana amenepa na mtambi huo. Hey. Tambi bwana, jitambi hiyo haiwezekani. Anajikuna na kijiti huko. Yule jishetani jingine limenenepa hilo mpaka mashavu, mpaka vidole, tumbo lake kaa gunia. Taib. Yule mwingine akakaa amekonda zaidi ya mtu aliyekuwa na ukimwi au TB. Wanakutana bwana, wanapiga stori, bwana amekuwa yasema yule jamaa yangu bwana, mimi nashukuru hami, ukisikia nimenepa, yeye anavamia chakula tuko mimi na kila, yeye inakuwa nashiba sana, napiga msose mwingi. Asema ila mimi yule jamaa kila nikitaka nisogee kwenye chakula tayari anakitia sumu, anakiharibu bwana. Nikitaka nisogee tu bismillahirrahmanirrahim na nyongea asili. Hivyo unavyoniona mimi hapa nina miezi mitatu sijakula tonge lake. Allahu akbar kabira. Tumeona faida kubwa hapa ya kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala kwenye chakula. Haya, anasema lakini jengine, kul biyaminika washrab biyaminika wa khudh biyaminika wa'tu biyaminika. Katika uhai wako na maisha yako, pendelea kula kwa mkono wako wa kuume, utoe vitu kwa mkono wako wa kuume, uchukue vitu kwa mkono wako wa kuume. Huu ndio unaofanya mambo hayo tu. Naam. Jengine, la tashabu illa mu'minan, usisuhubiane katika uhai wako ile usuhubiane na watu waumini, kwa sababu tabia zinaambukiza. Ukisuhubiana na mtu mzinifu atakupeleka peleka huko bwana, kuitia watu na nini. Angalieni marafiki jama. Huo ndio usia katika nyasia za Uislamu. Iyaka wa dhulm, tahadhari na dhulma. Fa inna dhulma dhulumatu yauma alqiyama, haika dhulma ni shida kubwa siku ya Kiyama. Ndugu zangu, dhulma ni jambo moja baya sana.
Iyaka warishwa, tahadhari na kuchukua rushwa kwenye uhai wako. Fa inna fa'ilaha mal'unun, hakika mwenye kufanya hiyo rushwa ni mwenye kulaaniwa. Ukiwa haswa mahakimu tunakaa kwenye mabaraza mabaraza mule, ah bwana shekhe anza kushika hiki bwana, kesi yangu mwitaza wewe unasema vizuri vipi bwana wewe? Mtu wote anatawalia hukumu, hutakiwi kuchukua zawadi kabla ya jambo halijaisha. Akitaka mtu aje akupe zawadi, jambo lake limekwisha. Shekhe bwana au hakimu, nakushukuru sana kusimamia jambo langu, lakini kabla bwana mzee natoka lakini ka 50 akafanya fanya na uangalia angalia, hakuna kwa kuangalia angalia, hiyo ni rushwa. Naam, tayib, katika uhai wako acha vitu kama hivyo. La mwisho kwa leo, lakini tutaendelea darasa letu linaendelea. La taqrabi zina. Hapo ndio kwenye ishu. La taqrab azina, usikurubie katika uhai wako zina. Innahu kana fahishatan wa saa sabila. Hapo ndio kwenye ishu, usikurubie. Mungu hakusema usizini, usikurubie. Meseji, simu, halo, salama, habari siku tele tele. Nani tele gani wewe mshamba? Ndio nakurubia hivyo. Kwa hiyo leo biidhnillahi tabaraka tutaishia hapo kwa macho hayatoshe. Tutaendelea katika somo letu la waswaya alislamia, nyasia za Uislamu. Kwa macho haya yatoshe, wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum wal afwa minkum.